Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya.
Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Wakati huu nitachukua muda usio mrefu. Niliwaahidi jana tutaweza kuongea juu ya pepeto, juu ya shaking, na pepeto linakuja kanisani. Leo hata sitawapa mfano na zile viti zote hapa, maana ninaongea juu ya mambo mawili, kwamba habari njema itahubiriwa duniani kote, itakuwa ushahidi kwa watu wote, ambao ikiingia ndani yako ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, unawekwa muhuri peke yake, halafu hukumu ya upelelezi. Hiyo yote ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Alisema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika, na alionekana na injili ya milele. Hiyo tumeshasoma, nimerudia wiki nzima. Halafu malaika wa pili anasema Babeli imeanguka. Kwa nini ameanguka? Ni kwa sababu niliwapa mfano mnyama wa Ufunuo 13 fungu la kwanza mpaka la pili. Mnyama ametokea mwenye pembe 10, vichwa 7, miguu kama ya ndubu, kinywa kama cha simba. Halafu yeye mwili wake ukikaa chui, na akiwa wa kutisha amekalia kiti cha shetani. Hiyo ndiyo Babeli imeanguka. Maana fungu la 8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mtu akiwa na sikio na asikie. Huyu malaika alisema Babeli imeanguka, imeanguka. Hakusema kitu kingine, tokeni, endeni, la. Alisema imeanguka. Huyo malaika amemaliza. Halafu malaika mwingine wa tatu akafuata akisema, mtu awaye yote atakaye msujudu yule mnyama na sanamu yake. Yaani huyu malaika anafuata mnyama na sanamu, na huyu amesema Babeli imeanguka, na wa kwanza amesema hukumu, na hawakuwa wa kwanza na wa pili wamesema mnyama ametokea. Huyu ametokea na maonyo, anaonya mtu atakaye msujudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ametokea mnyama na sanamu yake. Akasema yeye naye atateketezwa kwa moto na uberiti mbele ya mwana kondoo na malaika watakatifu. Hiyo ni Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 7, malaika wa kwanza. Fungu la 8 malaika wa pili. Fungu la 9 mpaka 11 malaika wa tatu. Na ndiyo hapo Yohana anasema, nikaona malaika alipoangalia, alipoona huyo malaika akitoa maonyo. Leo nataka tuangalie juu ya kutoka Babeli na juu ya onyo hilo, kanisa likipepetwa. Tunapoangalia, nashukuru kwa sababu mtumishi wa Bwana Pastor Munguruta ako pamoja nasi. Na jana tulikuwa na wachungaji wengine ambao ni vijana wetu, na pastor huyu mzee tumefanya kazi naye akiwa tulijuana akiwa kule Manzese. Miaka ile nilikuwa tunakuja na Pastor Kimuyu Manzese, ushirika wangu huko Manzese namba 96 na ya Pastor Kimuyu 97. Walishakupatia mapema, lakini maana ukiwa ordained minister wewe ni pastor wa kanisa la Seventh Day Adventist dunia nzima. Haleluya. Kwa hivyo ukiona naimba na kwaya ya Ukonga hapa ni kushangaa tu, maana pia mshiriki wa Ukonga. Na vile tulivyoimba hiyo picha imeshaenda mpaka Marekani, imefika Kenya, imefika Marekani. Nilikuwa namuonyesha pasta wakicomment huko, tunafungulia wanaimba na iko huko tayari. Na umeonekana ukiimba ni kushangaa tu. Na uzuri na wasihi, ingia kwa kwaya jamani, ingia kwa kwaya. Kama una sauti ya kuongea unaweza imba. Ingia tu, ingia tu, muimbie Yesu kabla dunia haijafungwa viwango, hutaweza kuimba. Baba, utubariki tunapolisoma neno, tusaidie, tupatie ufunuo, tuelewe na tujifahamu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina.
Neno la Bwana linasema, niliuliza nini maana ya pepeto, yaani Sister White alionyeshwa katika njozi, alafu anasema niliuliza maana ya pepeto. Niliuliza nini maana ya pepeto nililoliona, na nikaonyeshwa kwamba lingesababishwa na ushuhuda wa moja kwa moja ulioletwa na mashauri ya shahidi wa kweli kwa Laodikia. Yaani ujumbe inaitwa the straight message, straight testimony, ujumbe ambao ni moja kwa moja. Ndio maana ya straight testimony kwa kanisa la Laodikia. Wapenzi wa Bwana, haleluya! Wapenzi wa Bwana, haleluya! Wapenzi wa Bwana, haleluya! Yaani kanisa la Laodikia ambao linatajwa hapa, unaweza shangaa uulize, kanisa la Laodikia ni kina nani? Maana Laodikia, unashangaa jina Laodikia, neno hili linamaanisha saa ya hukumu. Kwa hivyo sisi ni kanisa ambalo linaishi wakati wa saa ya hukumu. Alafu badala ya tukae tukiwa chonjo, ni saa ya hukumu. Kaandikwa, andikia kanisa la Laodikia, kwa malaika wa kanisa la Laodikia waambie, ambie hivi, nayajua matendo. Hapo huwezi jibu kwa nguvu, maana ukweli ukiuliza wasabato wote utaje tu hiyo useme nayajua matendo, nasikia wengine wanasema yako, maana tayari umemlenga. Nayajua matendo. Ukubali kusema ama usiseme, inajulikana mbinguni. Nayajua matendo yako, kwamba wewe si moto, wewe si baridi. Na anasema hauko duniani, ulishatoka duniani, kwa hivyo wewe si baridi. Hauuzi pombe na haunywi, hauuzi tumbako na uvuti sigara, kwa hivyo wewe si baridi. Umekuja kanisani tena hujafika kwa Yesu, wewe si moto, una uvuguvugu. Kanisa la Laodikia yana makanisa saba ya Ufunuo, ambayo wakati mmoja tulienda nchi ya Uturuki na tukaonyeshwa sehemu hizo, tukatembea mpaka ukifika mahali Laodikia ipo, si makanisa, ni remains za nyumba ambazo Wakristo walikuwa wanaombea huko. Pale ndio unakuta maji hutoka hapa inaruka juu inaanguka pale, na ingine inatoka huko inaruka juu inakutana pale. Hiyo pool, hii maji inatoka hapa, unaweza chemsha mayai nayo, uweke tu mayai hapo ichemuke iive. Ile inatoka huko ni barafu ile hujaona, inatoka maji barafu ambayo unaweza kuweka kitu ishikane kama jiwe, barafu ya ajabu. Maji inaruka na yote yanaenda kwa sehemu moja. Sisi tulifikiri ni wazungu wametengeneza. Pasta, hata mimi nilishangaa, unafikiri ni wazungu wametengeneza, lakini ni natural kitu, yaani ni mambo ya Mungu. Baridi pale barafu na moto hapa, halafu yote inaenda inaanguka pale. Watalii wote wanaenda wanaingiza miguu ndani, ati unapona ukiwa na shida ya arthritis. Hata sisi tukaingia huko tukaweka miguu ndani, maana maji yenyewe ni warm, si moto na si baridi, vile Biblia inavyosema. Na unashangaa na vitu vingine. Kwingine ambao tulienda ni kinyume cha vile tunavyosoma Biblia, lakini unashangaa na hii moja, na hoteli iko hapa ambao ni kubwa pia inaitwa Laodikia, na unashangaa kumbe siku za mwisho na kumbe wakati ndio huu. Sisi ambao tu wa siku za mwisho tuko tofauti. Na yajua matendo yako kwamba wewe si moto na si baridi, na heri ungekuwa moto au uwe baridi. Ukiwa vuguvugu nitakutapika, hata si nitakutema, nitakutapika. Na namba kubwa hapa ya watu mna ujuzi wa vile mtu utapika, mnaelewa. Hata kama hujatapika umeshaona mtu akitapika. Matapiko haitolewi kwa mpango, kwa hivyo ni kutapikwa. Na ukitaka kujua mtu anatapikwaje, ukienda mbinguni uende uite Jona, umuite Jona, Yona mwenyewe aliyemezwa na nyangumi, umuite kando, umwambie kuna neno moja tu nitaka tuongee pembeni bila watu kusikia. Ni wewe ulikuwa umemezwa na nyangumi. Akwambie hii maneno tusiongee hapa, ili Mungu asikumbuke alikuwa ametoroka akapakwa kwa lazima.
Tutaongea hapa ndio akuambie kutapikwa na nyangumi kutoka kwa bahari mpaka nchi kavu, ujue hakutolewa ulimi akanyage kama daraja, alirushwa. Formula aliyoanguka nayo chini, kama si malaika walikuwa hapo wakamsaidia, angevunjika. Na yeye mwenyewe kushangaa, amemwagwa nje ya bahari, akaangalia nyuma aone kule ametoka, akaona kitu kubwa namna hii, kumbe ni jicho, na akaona ingine kubwa ni jicho, akaona ni mdomo ni kubwa ni nyangume, na ametoka hapo ndani ya hiyo mdomo, mahali alikaa siku 3 bila kula, bila kunywa, hakuoga, hakula. Kama alikuwa amekaa chini, kama amesimama, siku ile tutamuita hapo pembeni, atatuambia alikaaje huko ndani. Ndio ushangae na Mungu wa mbinguni. Alitapikwa, na wakati anashangaa hivi akaona ni mzigo lingine limeletwa, kuangalia akaona ni ile kifurushi yake, na haikutapikwa kutumwa huko ama huko, ilitupwa hapa mahali huko. Huyu ndiye Mungu anasema usipokuwa moto, usipokuwa baridi, atakutapika. Akutapike, akuteme utoke katika kinywa chake. Maana yake hiyo ya kutapikwa katika Ufunuo 3:15, na anasema, unasema mimi sihitaji kitu, mimi ni tajiri, na haujui wewe ni maskini, na tena wewe ni kipofu, tena wewe uko uchi. Mbingu inapokuangalia inaona mtu kipofu, inaona mtu uchi, na umekaa ndani ya kanisa, na ndio tumekaa kanisa la Laodikia, kwa sababu ambao tunajulikana, midomo yetu ni mirefu mirefu, fitina ile ambayo ni ya milele, na kwa wachawi hatuchelewi. Si mimi naambia, mimi sijakuja Ukonga, sina habari. Tulihubiri katika mji mmoja, Pastor Mruta, tukahubiri mji mmoja kule Kenya, tukiwa wachungaji wengi wengi, na tulikuwa na wageni kutoka nje, na tulikuwa na kwaya pia ya Kurasini. Tukahubiri kwa mji, watu wakaja kwa wingi, watu wakajitolea. Tulipopanga ubatizo siku hiyo ya Sabato, watu wanaonwa wengi, wanaonwa. Alafu mmoja akasema kabla hajabatizwa anataka asimame hapo kwa jukwaa aseme kitu, na mimi ndio nilikuwa platform manager wakati huo. Ndio nikaletewa habari na mzee wa kanisa, nikamwambia, mwambie akwambia nataka nini jukwani, hatuleti kila mtu, na huyu mtu hajabatizwa, anataka kubatizwa. Yule akampeleka pembeni, akamwambia nataka kwenda kutoa ushuhuda vile nimeokoka leo na nimeguswa, kabla sijabatizwa niseme tu neno moja. Basi mzee akamleta kwangu, nikamuuliza, akasema, na akasema nimekuwa nikifanya kazi ya uganga. Basi akaja tukampa mic, kasema nataka nitoe ushuhuda watu wa Mungu, ujumbe ambao umehubiriwa hapa, nimeokoka, nimeguswa na nimebadilika, na nataka nibadilike pamoja na kazi yangu. Wengi hapa mnanijua na wengine wenu ninawajua, maana nyinyi mnajua nimeishi nikiwa mganga, na nikiangalia hivi naona wateja wangu wengine wako hapa kwa kwaya, wengine wateja wako pande hii. Alipoanza kulenga hivi watu wakainama, maana ameanza kusema wateja wako hapa, wengine kwa kwaya, yaani wameenda kwa mganga, na mganga ameokoka na hawajaokoka. Mganga anatoa ushuhuda, wanaingia chini. Na yajua matendo yenu kwamba wewe si moto na wewe si baridi, na ni heri uwe moto ama uwe baridi, la sivyo nitakutema utoke katika kinywa changu. Ndivyo Yesu anavyosema, na ndivyo akasema hapa anaposema roho ya unabii inasema katika kitabu cha Christian Service, akasema neno moja, akasema yeye mwenyewe akitoa ushuhuda, Sister White anasema living as sinners claiming to be Christians, those who claim to be Christians and will confess Christ should come out from among them and touch no unclean thing. I lay down my pen and lift up my soul in prayer that the Lord would breathe upon his backslidden people Who are as dry bones, that they may live. Na ndivyo hapa akisema, anasema they confess, they claim to be Christians, but they are mere Christians. So many have brought into the church their own unsubdued spirit and refined their spiritual taste is perverted by their own immoral. Yani, they live as sinners. They claim to be Christians. Wasabato, nataka niwaambie, kama kuna kanisa la kweli, narudia mara ya tatu wiki hii, kama kuna kanisa la kweli la kutufikisha mbinguni ni Seventh Day Adventist Church. Na kama ni mshiriki wake, sema amina inayoeleweka. Kama kuna kanisa la kweli ambalo lina ujumbe wa milele wa kufikisha watu mbinguni ni Seventh Day Adventist Church. Na nirudie tena niseme, kama kuna kanisa lina magaidi wa ajabu, magaidi mikora wa kiroho, wako ndani ya kanisa hili. Ati amina. Wakati tuko na waganga na watu wanaenda kwa waganga ambaye ni magaidi, wanaweza kwenda kwa mganga na atokee kwa mganga jana na kesho asimame kuchukua sadaka. Anaweza kuja kanisani Sabato na aje na toto zake na zimefungwa irisi kwa kiuno, irisi yenyewe. Anaweza kufagia mchungaji kama yule, wamutafune, wamlembee, na mchungaji akija hapa mbele anapovunja mkate wa Pasaka, na unachukua unajifanya unaomba, unakula mkate wa Pasaka. Wanafiki wa ajabu. Si nyinyi, si nyinyi kamwe. Ninaongea wale wanakuwa katika kanisa la Wasabato duniani ambao wanawekana mieleka. Ulikuwa unaongoza Women Ministries, halafu umetolewa na wewe unashika wale ambao ni marafiki zako, mgombee yule ambaye amechaguliwa. Unatafuta nini? Ulipokuwa kiongozi hapo ulikuwa na mshahara gani? Sasa unapomfungia breki unatafuta nini? Mbingu inakuona na Roho wa Mungu anatembea juu yako akisema mene mene tekeli na peresi. Wewe ulikuwa unaongoza kwaya, unaongoza miaka mitatu, wametokea wengine wa kusaidia, wamechaguliwa na hukuchaguliwa, alafu unaanza kusabotage kwaya, na ndio unakuta ilikuwa inainuka inarudi chini, unaleta fujo. Wewe ulikuwa mzee wa kanisa, umeongoza miaka mitatu, baraza la kanisa limeamua uweze kupumzishwa, umekasirika na unasema utahama. Ulipokuwa darasa la ubatizo ulikuwa umeahidiwa utaishi ukiwa mzee. Ndio ujue, hata nilipokuwa darasa la ubatizo nikiingia katika kanisa la Wasabato, mimi nilitoka kwa full gospel, mahali tulikuwa tunanena kwa lugha, na nilipokuja nikaingia kwa kanisa na nikatulia Sabato, nikaingia Sabato ya kwanza, na Jumapili tukaenda kwa kanisa letu na tukaendelea ku dance for Jesus na kunena kwa lugha. Sabato tena nikaenda hapo kwa kanisa hilo la Wasabato ambalo hawapigi makofi, ambao hawatingizi kichwa, ni kukaa tu wakiimba. Nikiangalia hii tabu yote, unachoka na unaboeka ya kutosha. Jumapili tunaenda kwa kanisa letu, gita inaguswa, ikiguswa kidogo tuna G G G, na sasa hiyo tunateremka wote chini, G G Jesus, alafu tunaanza ku dance for Jesus, gita ikilia na tarumbeta inapigwa. Sasa mtoto nakwambia, wanadamu wanahangaika, tukahangaika huko kwa miezi 6, nikasomewa mafungu ya Biblia mengi, na ndio nikaelewa hata iwe G G na gita zote nikupotea. Nikaingia kwa kanisa letu na kutulia. Na kutulia hapo, hata kukiimba nataka kupiga makofi kidogo, lakini wazee nilifundishwa darasa la ubatizo na kukanywa kila kitu. Kwa hivyo nilikuwa nakaa bora tu wimbo itaisha baadaye, ambayo nilikuwa naichemukia, hawezi chemuka. Yaani ni kanisa la Mungu wa kweli wa mbinguni. Haleluya! Halafu unashangaa ndani yake Great Controversy inasema shetani ameleta maagenti wake wako hapa ndani. Kwa nini amefanya hivyo? Unashangaa, Ili watumalize nguvu ya kiroho, wakusengenye, wanisengenye, tupigane, tushindwe kuimba wimbo kwa kwaya, tutoke kwaya, tulemeane, wazee walemeane, wazee wachokoze pasta, pasta avunjike moyo. Ukisoma ile Writings of E.G. White inasema, disheartened their ministers for we hate them. Tuwavunje moyo wachungaji. Na wewe umeingia ndani unagonga pasta kama ndume, yaani kondoo ndume, ding, unamlima. Ataenda wapi maskini mtu wa Mungu? Hata wewe ukiangalia atalala akiomba na mke wake analala akilia. Alafu nyinyi wenyewe kwa nyinyi mnalimana. Na ninaposema hivyo kwetu Kenya, hiyo tuna ujuzi ya kulimana kanisani hata siku ya Sabato na kulimana hapo, alafu mahubiri inaendelea. Si jambo ngumu, hiyo si ngumu. Na ukiona ukifika hapo tunaambiwa karibu Kenya, hapa kwetu hakuna matata. Na ndio ukweli, hakuna matata. Na ndio nataka nikwambie, anasema Christians should be prepared for what is soon to break upon the world as overwhelming surprise, and preparation they should make by diligent studying the word of God. Na ndiyo inasema wakati umefika wa sisi tuanze kufanya revival ndani ya kanisa, revival, uamsho na matengenezo ambayo inasema ni ya lazima. Revival and reformation must take place, yaani uamsho na matengenezo ni lazima. Na ndiyo sababu roho ya unabii wakati alipouliza, akauliza ni nini maana ya pepeto, akaambiwa ni straight testimonies, kuonya, kukemea na kueleza. Na kutoka na ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14, ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 fungu la 9, tutangazie dunia, mtu awaye yote atakaye sujudu yule mnyama na sanamu yake. Mtu awaye yote atakaye sujudu yule mnyama na sanamu yake atateketezwa mbele ya mwana kondoo na malaika watakatifu. Atateketezwa kwa moto na uberiti. Halafu hapo ndio tunaposema hiyo, hapa kuna wale watakuwa walishatolewa, maana revival imekuja, hawakutaka kukubali. Na Roho Mtakatifu wa Mungu, mvua ya masika haitamwagwa kwa washiriki wakiwa inani. Kabla sijamaliza, nataka nikwambie na nikukumbushe tu, maana nilisema siku ingine mahali pengine kwamba walienda kazi ya kanisa siku ya Jumapili baada ya makambi, makambi yameisha, wachungaji wakaenda, hata mchungaji wa mtaa akaenda makambi, wazee wakafikiria na kwa ajili ya kazi mingi, washirika wakatangaziwa waje kazi Jumapili ili kuondoa vitu ambao walikuwa wamejenga vibanda na shughuli na kila kitu. Wakafanya kazi ya kanisa. Ilipomalizika kufika saa 10, mzee akaita baraza akasema, na baraza ya kanisa ibaki nyuma ili tuongee machache. Wakabaki nyuma wakaongea, wakamaliza. Hawakukaa sana, wakamaliza kama saa 11:30. Walipomaliza tu hivi wakatoka kuelekea manyumbani, kila mtu kwake. Mzee wa kanisa kule anaishi na head deacon kule anaishi na treasurer wa kanisa ambaye ni mama kule anaishi, ni njia moja. Basi mzee akielekea, treasurer akamfikia mama, wakaendelea wakizungumza, na ile njia wanapitia wakati huo ulikuwa msimu wa mahindi ni makubwa yametoa kichwa, sasa wanapita kwa mahindi kanjia. Alafu treasurer head deacon akatokea nyuma, akaja kwa haraka akawafikia, na yeye akaona vile wanavyoendelea wakiongea, akaenda kwa haraka kabisa, kwa haraka akawapita, aliwasalimu na akawapita. Alafu mzee anakuja tu pole pole na treasurer wakienda wakiongea pole pole. Hiyo ndume head deacon ilienda mbio, akaenda akakutana na mzee mume wa huyu mama, na yule hajaamini. Akaenda akamwambia, mimi hukuambia siku zote, mimi hukuambia siku zote ulinyang'anywa mke na usikiani. Saa hii nimewaacha kwa mahindi.
Wote wawili wako huko ndani kwa maini. Mwanaume kusikia hiyo, na nataka nikwambia hakuna kitu inauma duniani kama hiyo. Ndio unaona jogoo wakubwa anaweza tokea mbio akienda kupigana na jogoo mwingine, maana ameona hapo na mera wanawake wawili wakubwa, anaenda mbio, akifika hapo anakuta hiyo jogoo ni ile kubwa, anasema sikuwa na maneno, sikuwa na rudi hapa. Sasa huyu aliposikia hii maneno, aliingia hapo mara moja kwa nyumba, akachukua panga, akatokea, akaja akaingia ndani ya maini, akaenda polepole. Na hawa kumbe wamekuja wakafika mahali njia inateremka, mzee anaenda kwake na mama ana proceed. Sasa mzee akamwambia mama mkono, akamwambia uende salama na ukifika uende usalimiane. Wakati amemshika tu hivi akimwambia uende salama, mwanaume naye akatokea hapa kwa maini, akamwambia mpaka saa hii bado unashikilia yeye, mpaka saa hii hakujibu ingine. Panga mzee wa kanisa kwa mgongo, panga ya pili. Mama akapiga yoye, akapigwa panga moja, akatimua mbio. Mzee alipopigwa hiyo ndume imeroga ni head deacon. Imeenda. Mama alikimbia akivuja damu. Mwanaume ambaye ameua na amekatana si mshiriki. Na ndio hiyo kesi iliendelea na sitawamalizia, lakini ukweli mwanaume alishikwa na alisema ni yule, na yule alishikwa akasema yeye hajaongea maneno ya aina hiyo. Naambia ningepataje, nilijua wapi panga, nilijuaje wako kwa wako wote wawili wakitoka. Hata yeye alishikwa na hata yeye alifungwa, na mwanaume mwenye kuua akatumika kifungo cha miaka 7, lakini hata afungwe miaka 10, mzee wa kanisa ako kaburini. Ni watu wangapi umeroga kwa mdomo wako hata kwa kanisa hili wakaacha kanisa? Ni wangapi umeroga kwa mdomo wako hata wakaacha kwaya? Ni wangapi umeroga viongozi wa kanisa? Unaroga kutoka juu mpaka chini, unaroga mpaka General Conference ambao hujui inakaa wapi na hujui unaroga nani, maana hata akiletwa hapa hujui jina lake, lakini bora tu utafute kuroga. Na ndio hapa inasema kuwaamsha watu wa Mungu, kuwatayarisha kwa ajili ya siku za mwisho, ili pepeto linapokuja, ambao ni ujumbe wa kweli. Nasema nilionyeshwa na nikauliza maana ya pepeto, nasema ni straight message kwa kanisa la Laodikia. Na kile kilifanya Mungu atuite sisi katika kanisa la Laodikia na tuitwe wakati wa mwisho, alijua tabia yetu. Kabla sijamaliza, anasema wale wanaojiweka wenyewe chini ya utawala wa Mungu ili waongozwe na yeye wataendana na matukio yaliyoamuliwa na Mungu yatokee, huku wakiongozwa na Roho ya yule ambaye aliyeyatoa maisha yake kwa ajili ya uzima wa milele, na huyo ndio Yesu Kristo. Na pepeto linapokuja, kanisa litakuwa shaken out, lakini wachache ambao wanaendana na ujumbe wenyewe, wameshika ujumbe wachache na wamekubali reformation, ndio watakaobaki. 3/4 ya washiriki watatoka. Roho ya nabii inasema not even one out of 20, yaani kwa washiriki 20 hakuna hata mmoja ako tayari. Sasa wewe unaongea, nasema una Pastor Mwiruri, niulize habari zake nikwambie. Wewe umjui, niulize habari zake, si anaishi huko Kibaha? Igoja nikwambie, usiwe na haraka. Hata mzee Kituma ninamjua, mzee Kituma namjua tangu niulize habari zake. Hawa wote hawa wamekuja, nimewaona, niulize nikwambie. Wewe hata kabla hujaambiwa useme, nakwambia fungua kitabu za Zefania, ujue mahali ipo. Kitabu ya Jude ujue mahali ipo. Mpaka uende ukatafute kwa Agano Jipya mahali kitabu ya Zefania iko. Yaani Biblia hujui, lakini juu ya Kituma unajua. Unaokota mambo ya huyo mabaya unaweka. Na washiriki wengine wamejiweka kama dustbin, ile pipa ya kuweka takataka. Yaani ya huyu unawekewa, na yule anafagia huko anakuletea, unafagiliwa ya huko Umeletewa na hiyo pipa ukaa hivi linamwagiwa takataka yote ya wiki nzima, alafu ukinyesha inanyesha, inanyeshewa, maji inaingia ndani na takataka iko inaanza kuoza na inanuka. Hiyo ni pipa lenyewe litakapotolewa linanuka. Oi, mbingu inaposikia na inapokaa karibu na wewe inasikia unanuka, unanuka mbaya, maana ulimwagiwa na watu. Ambia kila mmoja kuanzia leo, koma kunipa habari ya mtu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kataa kwa jina la Yesu kama unataka kusimama imara. Na kama mtu atakuja kwako akueleze mema ya mbinguni, kama hana habari za Yesu, mwambie dada yangu, kama huna habari nyingine, enda salama, niko na shughuli. Halafu kwa nyumba yako hiyo mama ati kutembelewa, kutembelewa, kataa. Wache watu waelewe huna saa ya kutembelewa ovyo ovyo. Kama mtu ana shughuli ya kutembea, atembee hospitalini akaona wagonjwa. Na kama ana mahali pengine pa kutembea, atembee prison akaone wafungwa na awapeleke kitu. Lakini kutembea kwako, tulikuwa na wewe kanisani. Tena kesho jioni umekuja, tulikuwa na wewe Sabato, Jumapili umekuja. Kwa kusema ukweli, unakuja kufanya nini? Na vile umekuja hakuna kitu umebeba, haukuniletea unga, haukuniletea sukari, haujaletea watoto wangu mkate. Umekuja una haja na roho yangu kuniroga. Ushindwe kwa jina la Yesu. Kataa, kataa. Hii ni tabia ya watu wa Laodikia ambao hutembelea watu na wanatembea na wamebeba rohoni, hawabebi kwa mkono. Na hata kama utanibebea hiyo unga ya chapati kwa mkono, halafu uje uniroge kabla sijakula, ana unga yako. Waambie sina nafasi. Na ukisikia mtu amepiga simu, tuko na mpango wa kuja kwako, mwambie nieleze ajenda ni nini. Wakati nilipokuwa natembea kwa mtaa, nilikuwa naambia wazee tutatembea upande huu na upande huu, lakini tangaza kanisani wiki hii siku fulani, pasa na wazee tutatembea kwa fulani na fulani na fulani, na wote wanatangaziwa, msifike, hatutakula, msifike. Na tukienda huko ni tuimbe wimbo, halafu kabla sijasoma somo, sema tuombee nini unasema. Tunasoma fungu, tunaomba, tunaondoka. Hatutaki utuambie shida za kwako, maana kanisa liko na watu 1000, shida za watu 1000, na kila mtu ana shida tatu tatu, shida 3000. Mimi Njuguna jamani, nikibeba zote 3000 kupeleka kwa nyumba, uone mimi niko mbaya kuliko dustbin. Nitawezana na zote nikibeba, na za kwangu nani atanisaidia? Nawaambia kila mtu akae na shida zake. Mimi Njuguna ninawaombea Mungu azimalize, maana Mungu anazijua na ile formula ya kuzimaliza anajua. Kama mlikorofana mkapigana, na Njuguna siku hapo, na kama mlipigana na kofi ilishatandikwa, sasa mimi nitaondoaje kofi uliyotandikwa? Ni Mungu peke yake ataweza. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndiyo kanisa niliwaambia, leteni mkiwa na shida, leteni wazee, msiniletee, leteni wazee. Mimi kazi yangu ni kuhubiri, leteni wazee. Halafu wazee nani tatueni, na ukiona imekulemea, utakapoamua kuniletea, uwe umetayarisha kwamba hii shida nimeifanyia kazi hivi na hivi mpaka hapa nikashindwa, nikapelekea wazee, tukajaribu sisi wote mpaka hapa tukashindwa, ndio saa hiyo uniletee. Lakini si kila kitu pasa, na mimi maskini ni mtu tu wa kawaida, mtu tu, matatizo yangu ni mengi, alafu ninaumwa, mke wangu anaumwa, alafu wazazi wetu ni wazee wanaumwa, alafu unaniongezea ingine niumwe roho, na ndio ilibaki. Kama mwili inauma, roho peke yake ndio ilibaki, umeniletea niumwe. Unataka niende wapi? Uone unataka nife mapema? Nikasema kwa jina la Yesu, hiyo nimekataa. Watu wote waliumbwa na Mungu wapeleke shida zao kwa Mungu, na mimi nifuatishie maombi huko, nanyi pelekeni shida huko, na mimi nipeleke zangu huko, halafu nifuatishe maombi huko. Mwenye watu ambaye ni Mungu awamalizie shida. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Lakini wewe kutembea nyumba za watu na pere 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 pere, ugonjwa huu ulio nao wa mdomo na miguu, huu ugonjwa wa zamani ulikuwa unakuwa unashika ng'ombe.
Ugonjwa huu ulikuwa unashika ng'ombe, unaitwa foot and mouth disease. Sasa imehama kwa ng'ombe ikaingia kwa washirika. Sasa wewe ni mgonjwa, huwezi tulia, unaenda na mguu, unaenda kwa fulani. Kitambo umeroga yeye, umemroga na umekunywa chai yake na mkate yake imeenda. Umemweka hasara tatu, chai imeenda, mkate imeenda, halafu na yeye mwenyewe umemroga, halafu unaenda kuroga wengine. Wewe ukitaka amani, elewa huyu si rafiki, wanaitwa gate crashers, ambao ni wezi wa masaa yako. Kataa kwa jina la Yesu. Na wewe mwenyewe unayejua kutembea tembea, acha kutembea nyuma ya mtu yoyote bila ripoti. Watu wamesoma. Chukua simu, piga simu, mwambie kesho tuna mpango wa kuja kwako. Na mara nyingi niliambia hata washiriki wangu miaka yote, ukitaka kuja kwa pasta usije ovyo ovyo. Utajisurprise, maana utakuta tumefunga. Alafu unaniambia pasta uko wapi? Hatuko na appointment na wewe. Sasa kile kiko, piga simu. Ukipiga simu unasema pasta, niko na mpango wa kuja kesho kwako nyumbani. Saa ngapi? Jioni. Mtakuwa wangapi? Wawili ama watatu. Swali lingine nafuatisha, mkija mtakula sapa na sisi ama mtakuja kama mmekula? Kwa sababu kama hatuli sapa na mmekuja, mtakaa hapo, alafu mtaenda mkioga mke wangu, yeye ni si mkarimu, hapei watu chakula. Kama mnakuja kwa chakula, semeni tutakuja kesho na tutakula sapa, ndio tuanze kushughulika kuwapikia. Lakini si muje na wakati niko na mgeni mmoja na mama amepikia huyu mgeni, na labda sitakula, labda hatakula, lakini tutaonja tu kusindikisha mgeni. Alafu mmekuja hapo wazee wanne. Saa ile tu chakula imewekelewa mezani na mmoja anatoa utani, ala ni kama tulilenga masaa yenyewe na yenyewe ni kama utani, lakini kumbe si utani. Ninyi wenyewe mikono ikianza kuoshwa mnaosha tena, mnaoga mikono. Kwa kweli mlikuwa na appointment mtakula hapa? La. Mlikuwa na appointment mtakuja hapa? La. Mlikuwa na appointment. Sasa kama mtakuja mfagie ya mgeni na mtarudi kwenu mkakule, hauoni hii ni hasara unasababisha katika nyumba za watu? Kwa nini mniletea accident kwa nyumba yangu? Maana hiyo ni ajali, ajali kabisa ya watu washiriki wa kanisa la Laodikia. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tunahitaji revival na reformation ili tutengeneze njia zetu. Ukae mtu wa mpango, maana hata Mungu wetu ni wa mpango. Alafu ndio utakuwa mtu ambao uko na mipango na oda. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nikimaliza nasema hii kupepetwa ambayo inaokuja hivi karibuni, mlango wa rehema utafungwa, kupepetwa inaingia na washiriki utashangaa. Kanisa likisha pepetwa, kanisa ile litakuwa na kwaya tena, kanisa ile litakuwa na idara za vijana na women ministries na nini, zitaisha. Maana namba kubwa yote wataenda. Wale wachache watakaobaki ndani ambao wanakaa kulingana na mpango wa mbingu ndio watajazwa mvua ya masika, Roho Mtakatifu wa Mungu, ili watangaze kilio kikuu, loud cry. Na kilio kikuu kutangazwa si kwamba tutaungana kwa kwaya tukaimbe pale ndio tutangaze, la, kila mtu atakuwa amewaka moto na anaenda. Kwa hivyo mambo ya idara itaisha, mambo ya kukutana kanisani na Bible study zitaisha, mambo ya kusoma lesson itaisha, mambo ya mipango yote na matangazo ya saa 5 itaisha. Wote tunatoka na kutangazia ulimwengu mambo mawili. Ufunuo 14 fungu la 9. Mtu awaye yote atakayesujudu yule mnyama na sanamu yake, ndio tunaenda kuwatangazia. Yeye atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu na atateketezwa kwa moto na uberiti mbele ya malaika, mbele ya mwana kondoo na malaika watakatifu. Tangazo la pili tunaenda kutangaza ni Ufunuo 18 fungu la kwanza. Malaika alionekana na injili ya milele na dunia yote ikaangazwa na mwangaza wake na nuru yake. Akasema, tokeni kwake enyi watu wangu, Babeli imeanguka. Huyo malaika wa nne atasema ujumbe wa malaika wa pili ya Ufunuo 18 fungu la kwanza, la pili, la tatu.
Mpaka la 5. Ukisoma fungu la 12 nasema, na wafalme wa dunia wote watakuwa na kauli moja na shauri moja, watampa huyu mnyama nguvu zake na mamlaka yake. Na wakati tunapotangaza Sunday law itatangazwa mara moja, na watasema hao wasabato wanaoleta shida duniani wauawe. Na amri ya Jumapili itakuwa kali, hutaweza kununua wala kuuza. Nataka niwaambie watu wa Mungu nikimaliza, bado tuko mbali katika maisha yetu ya kiroho, tuko mbali. Ukiangalia hata ile maisha unaishi na vile unavyokaa, tuko mbali. Ukiangalia ile masaa unakuja kanisani unafika hapa saa 4, alafu uone tena ukienda hutarudi saa 8, alafu uone kwamba hata ile sadaka ile bahasha unachukua unaweka tu vitu tu, unaweka tu vitu hapo wiki nzima, wiki nzima. Umeenda supermarket, simu yako imekula pesa nyingi kuliko hata ile sadaka unawekea Mungu hapa. Alafu unachukua 2000 ama 3000 unaweka hapa, na simu imekula mingi. Alafu kwa nyumba mumekula wiki hii yote mumekula, maana umenunua samaki na kuku hapo katikati aliliwa. Hiyo pesa yote umekula, alafu Mungu unamwekea 2000 3. Ukiangalia unaona hakuna dalili ya mtu anaenda mbinguni. Alafu angalia hata ile zaka na sadaka yote ile ambayo kweli umekula. Alafu sasa ongezea ya mdomo, ya kuongea, si ya kula, ya kula iko peke yake. Sasa ongezea ya kuongea, ndio upime, uulize mtu wa Mungu, yuko wapi watu wa Mungu kweli, wako wapi? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Simama mahali ulipo, usimame mahali ulipo, inamisha kichwa chako ujiombee. Usimame mahali ulipo, simamisha kichwa chako ujiombee. Unaelewa maisha yako vile yalivyo, unayaelewa kwa hakika, unaelewa. Ni mara nyingi tunaimba wimbo wa taifa la mbinguni, sifu Mungu wa neema, na watu wameketi chini wakati tunaimbia mfalme wa wafalme. Sasa jiombee, inamisha kichwa chako ujiombee, na utakapojiombea ndio mtakuja hapa mbele tufunge na ombi kubwa la mwisho. Baada ya kuomba, mtakuja hapa mbele, tutafanya ombi la mwisho. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, moyo wangu. Endelea kuja mbele na waimbaji.
Na asifiwe. Beti la mwisho. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovu. Mwokozi na asifiwe. Unasema na asifiwe. Mwokozi Yesu na asifiwe. Alinikomboa kwa damu. Mwokozi na asifiwe.
Neno la Bwana linasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani linaukaribia mwisho wake. Shetani anakusanya Na kuyapanga majeshi yake kwa ajili ya tukio la mwisho katika mchezo wa historia ya wanadamu. Naambiwa katika Ufunuo 12:12, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Ili tuweze kuwekwa mbele za Bwana na watumishi wa Bwana katika maombi. Kesho jioni saa kama hii sitakuita. Leo ndiyo jioni ya mwisho. Ninakuita jioni ya mwisho, maana kesho jioni kama itakuwa tumemaliza. Hata Jumapili usije kwa ajili ya mkutano, uje kwa yale matangazo utakaoambiwa kesho, maana sitakuita. Nataka niite mara ya mwisho hapa mbele wote ambao wanajitoa kwa Yesu, maana unajifahamu na unaelewa. Unajifahamu na unaelewa, hata kama jina lako liko katika kitabu cha kanisa, lakini unajua katika maisha yako ya kiroho hauko sawa. Mbingu inajua. Huwezi kumdanganya Roho wa Mungu. Mbingu inajua hauko sawa, wewe ni menemene, tekeli na peresi. Na huu ndio wakati watumishi wa Bwana hawa watatuweka mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Njoo kwa haraka tutakapokuwa tunaimba Usinipite Mwokozi, uje hapa mbele. Naelewa njia zako, umeshapitana, ndoa yako iko na matatizo ya ajabu, maisha yako ya kiroho yalishaharibika tangu zamani, ni kanisa ya Laodikia. Na unaelewa wewe ni mgonjwa mpaka mdomo umegonganisha watu kabisa. Mimi Njuguna sitakuuliza wewe umekuja hapa mbele kila mtu sema dhambi yake, la, uligonganisha watu, umeingia mpaka wameachana, umegonganisha watu wameacha kwaya, umegonganisha mpaka Women Ministries, umegonganisha mpaka ukoo wenu wanakujua ni mtu mbaya, na Ibilisi anafurahi na mbingu inahuzunika. La sivyo, kwa ndoa yako unajua matatizo ulionayo kanisani, unajua wewe ndio unanunua na Sabato na unasafiri na Sabato ukifanya mambo yote, na huwezi kumdanganya Mungu ati unaenda mbinguni, mlango wa rehema unafungwa unaenda. Songa hapa mbele tunapoimba wimbo huo, Usinipite Mwokozi, na sitaita tena na siongei tena. Baada ya wewe kusonga tukiimba, watumishi wa Bwana watatuombea. Unajielewa kwa mdomo wako, usimdanganye Roho wa Mungu. Njoo hapa mbele tuombe pamoja.
Sina ya tegemea
Mdomo wako unajulikana mpaka mbinguni. Nafasi ndiyo hii.
ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu ewe Bwana, Bwana,
Usimdanganye Roho wa Mungu, njoo hapa mbele. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Yesu, nafasi ndiyo hii.
Bwana, naomba unisikie
Umekuwa ukiwa mwizi wa zaka, mwizi wa zaka na sadaka. Njoo, usiangalie wanaokuja, maana mbingu inakuona.
unapozuru wengine, usinipite,
Uliza wamama wanakujua. Toa maisha yako kwa Yesu. Uliza vijana wanakujua. Njoo hapa mbele.
wewe tu mfariji,
Karibu sana hapa mbele. Tuombe pamoja. Baba wa mbinguni anakujua, na usimdanganye Roho wa Mungu kwamba wewe huwa huongei maneno ya watu, na ni wewe tu.
sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine, ewe Bwana, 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 unisikie
Jana uliongea, wiki hii umeongea, mwezi huu wa Januari umeongea. Naomba simameni hapa.
unapozuru wengine,
Kama kuna mwingine amebaki, tunafunga kwa maombi, tunafunga kwa maombi.
usinipe.
Usichelewe, maana tunataka kuomba, uje kwa haraka.
Bwana, Bwana,
Naomba. Ndio sababu tunaitwa na yajua matendo yako, watu wa Laodikia. Mdomo wako ndio unakula Pasaka, na mdomo wako ndio unashambulia yule mama, mdomo wako ndio unashambulia wazee, mdomo wako.
Na sasa umekaa kama hauna hatia, mbingu inakuona hivi. Usimdanganye Roho wa Mungu.
Ewe Bwana, Bwana, Bwana,
Mama, usisimame nyuma, songa mbele.
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Wachungaji watatuweka mbele za Baba.
Tuombe. Mungu mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, Mungu wa baraka, Mungu wa amani, Mungu unayesamehe makosa chungu chungu, Mungu ambaye huwahesabii watu hatia wasio na hatia, ndiwe Mungu unayetuona kila wakati. Na kuna wengine hatukusogea kwa sababu tumeona aibu mbele za watu, lakini kusema ukweli sisi ni wabaya hata kuliko wewe. Bwana umeahidi dhambi itakayoungamwa utasamehe, lakini dhambi isiyoungamwa huzaa mauti. Kati yetu hakuna mwenye haki hata mmoja. Tumekuja kwako, tunasihi kwa maombi na sala, tukisema tumekosa, utusamehe. Na tumeahidi kuanza upya. Tumeng'ata na kung'atana, tumeumiza, tumeua, lakini sauti yako ya upole inasema njooni wote, mimi Mungu, wewe Bwana utatupokea. Ninaamini Bwana, tunapotoka hapa siku ya leo, tunatoka tukiwa tumesamehewa. Hawa wana na binti zako waliosogea mbele, Baba, ninaomba sikia maombi na kusamehe maovu. Mtumishi wako ameomba, mtumishi wako amehubiri, mtumishi wako amenena. Saa ya rehema itakuja, mlango wa rehema utafungwa, lakini sio sisi tutakaopotea. Tutakuwa tulitubu na kuziacha dhambi zetu. Mbariki sana Pastor Njuguna, lakini sisi ambao tumesikia neno lako, hatia ni kubwa zaidi, kwa sababu tumeshajua. Utusamehe Bwana, tufae kwa ufalme wako. Lisamehe kanisa lako, samehe mtu mmoja mmoja. Tunakushukuru kwa sababu hujatufungia nje. Asante Mungu, wewe ni mwenye rehema. Bwana, kama ungehesabu makosa yetu, hakuna ambaye angesimama. Tumekuja kwako ili tuhesabie haki bure. Asante sababu mtumishi wako atatubariki ili tuondoke hapa tukiwa huru kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, amen.
Baba wa mbinguni, ni saa ya pekee, wana na binti zako wako mbele zako. Ni saa ya kuwa na furaha, ni saa ya kuondolewa mizigo, ni saa ya kufurahi pamoja na mbingu. Ulisema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Ondoa zote, tusamehe dhambi na maovu yetu. Kupita mbele kwetu ni ishara mojawapo kwamba Bwana Mungu wetu tushike mkono. Yako makundi mawili ambayo yamepita hapa mbele yako. Liko kundi kubwa sana la watu.
Wote ninaomba ulitazame kwa namna ya pekee kwa ajili ya wokovu wao. Tutasumbuka mpaka lini? Tutajiita Waadventista wa Sabato mpaka lini, wakati mguu mmoja uko ndani na mguu mmoja uko nje? Tusaidie Mungu wetu, tukamilishe kuitwa wana na binti zako tukiwa ndani ya furaha ya Sabato yako. Kuna wachache ambao wamepita hapa mbele na pasta amesema ni wakati wenu wa kusonga mbele, na wewe ulisema atakayenikiri mbele za watu na nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Hawa waliopita hapa mbele mstari mmoja huu, watazame kwa jicho lako la huruma. Hawakutuambia jambo lolote ambalo linawasumbua, lakini wewe walitambua neno hilo. Ninaomba ukawe ni tiba ya pekee kwao. Kwa tambua hilo, naomba ukamtembelee kila mmoja mmoja na ukamsaidie aondokane na tatizo hilo, awe huru, maana neno lako laweka watu wako huru. Watu wako wamekuandikia barua. Ninaona sanduku la barua, sanduku la barua, barua ambazo Bwana umeandikiwa na watu wako. Hata kabla hawajatumbukiza pale, wewe umeshazisoma hizo barua. Mungu wetu na Baba yetu, zitazame barua hizo. Tazama haja za watu wako. Kila mmoja ambaye ameweka barua yake pale anahitaji majibu, wapatie majibu. Katika mikutano hii ni mikutano ya kumwagwa Roho wako Mtakatifu, ni mikutano ya kufanyiwa mabadiliko. Ninaomba Baba wa mbinguni ukatutendee miujiza ya pekee katika boksi hilo na katika sanduku hilo. Kila aliandika barua yake hapo, wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu. Wewe wapatie watu wako majibu yao, ili litimie neno kwamba yule Mungu aliyekuwa anahubiriwa mahali pale hakika ametimiza matakwa yetu. Wengine ni wagonjwa, tibu magonjwa yao Baba, tibu magonjwa yao. Wengine ni hali ya uchumi, rekebisha uchumi wao. Wengine huenda ni masomo, wayatambua hayo, huenda hayapandi. Mungu wetu, vilio hivyo vimekuja kwako, wafanye watu kuelewa katika masomo hayo. Wengine ni ndoa zao hazina amani, baba hana amani, mama hana amani. Tunawatangazia kwa jina la Yesu, amani imepatikana. Wengine hawasalimiani, kila mmoja akimtazama mwenzake hacheki tu, tutaingiaje mbinguni? Hii ni dalili zilizoonyeshwa ndani ya kanisa la Laodikia, na tunazishitaki katika damu yako. Tunahitaji Mungu wetu tuingie mbinguni sisi na watoto wetu. Yako mengi yaliyoandikwa katika maeneo hayo, wayatambua wewe. Ninaomba ukatimize matakwa hayo. Katika jioni ya leo tunapokuwa tumeipokea sasa Sabato yako takatifu, tupatie tafakuri nzuri ndani ya Sabato yako na tukitafakari juu ya uumbaji wako. Kesho tulete hapa, tukae magotini pako. Pastor Njuguna ambaye umemtenga na umemchagua, umemtoa mbali katika milima, amini, katika nchi za mbali Kenya, na amekuja hapa kulilisha na kuliokoa kanisa lako. Tunaomba ujumbe ambao umemwandalia basi akatumegee mkate huo siku ya kesho. Tunaomba kanisa la Ukonga, kanisa la Ukonga, asibaki hata mtu mmoja, lakini wote wakaokolewe na wageni walio ndani ya malango yetu wakapate kupona.
Asante Yesu kwa sababu umesikia. Asante Baba kwa sababu umetenda. Nami naomba hayo nikitegemea kwamba jioni ya leo ni jioni ya baraka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila aliyesikia na aseme amina.
Msiondoke, naomba mtengeneze nafasi hapa. Wale mliojitoa kaeni pembeni hivi, kaeni pembeni kwa ajili ya ubatizo. Kwaya zote naomba mchanganyikane hapa, naomba mwache gap hapa. Kwaya zote wacha gap hapa, kwaya zote mlivyovaa uniform, msiondoke washiriki, tunataka tuimbe wimbo mmoja.